Dully, umeshaona vipaji vya wasanii wengi sana kuanzia chini. Mmoja ya watu hao pia ni Marioo ambaye umefanya naye ngoma.
Hata bosi wako Diamond.
Oh yeah. Lakini pia ukiangalia hata wasanii wengi ambao umeweza kuwa shape, wengine ulikuwa unawapa majina, wengine ulikuwa unawasaidia studio waweze kupata skills na nini. Ni miongoni mwa kitu ambacho kinakupa sana heshima kwa sababu kila msanii ukiongea naye ana heshima kwako kwa sababu kuna mchango. Marioo alielezea story yenu kwa muda mrefu sana. Sababu gani imetokea this time mmeweza kufanya hii collab ya Kijiti, na Marioo alishawahi kusema kwamba ngoma kama kaandika yeye, basi kwenye verse atafungua yeye mwenyewe. Ilikuwa ni idea yake, alikucheki kama bro mfanye, au wewe ulikuwa unatamani ufanye kitu na mtu ambaye unaona ulimsaidia kwenye kile yake naye sasa hivi anafanya poa?
Unajua katika maisha unapokuwa mtu mzima na umetengeneza familia nzuri, inabidi ile familia ikulee. Si kwa lazima, lakini kama umeilea vizuri na umelea kwa weledi, ule familia lazima itakubeba. Kwa hiyo mimi niliweza kuwalisha watoto wangu na watoto wangu wakakua, na nimezeeka, nimekaa nyumbani. Sasa watoto wangu wao imefikia muda wao sasa kunilea mzee.
Kukulea. Kwa hiyo ilikuwa ni wow sasa like Marioo ndo alikucheki.
Wao sasa mimi siandiki kitu sasa hivi, sikae kwenda studio kuandika. Vijana wao ndo wanatakiwa wakae waandike wimbo, waniite mzee njoo ingiza imba.
Mkae mfanye jambo.
Yeye ameandika hivi kama alivyofanya Ali, ndio sasa hivi ninavyofanya.